Tunaendelea kupiga story mbili tatu na watu na mastaa ambao wamefika kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya Afro East hapa Mlimani City, and one of them ni pamoja na MC wa taifa.
Yes.
Kitambi kinakuwa eti
Bwana, sasa kuna mtu ananipikia. Mama anapika pale nyumbani, na unajua unapokuwa kwenye ndoa, unajizuia kula huku, unajizuia kula huku, kale nyumbani. Na mama anatengeneza vizuri na anaweka sawa.
Fundi kweli kweli.
Ya, yuko vizuri. Mimi na muda mrefu sana sijala wali wa mweupe. Mara kama una chocolate fulani, mara unakuwa nini? Yaani fujo kama zote. Kwa hiyo na enjoy.
Kwa kitambi hiki kumbe sio cha bia, hichi kitambi cha kupikiwa.
Kabisa kabisa, mimi pombe sinywi.
MC Pilipili, wewe ni moja kati ya watu ambao mpata bahati ya kuhudhuria hapa kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize.
Yeah.
Kwanza Harmonize, wewe una ukaribu naye upi mpaka umekuja kwenye event yake kama hivi?
Kwanza Harmonize ni rafiki yangu. Mara moja kati ya mara za kwanza kuonana na Harmonize, tulialikwa kwenye event moja, mimi pamoja na Diamond pamoja na Harmonize, na akawepo Harmonize kipindi hicho akiwa bado ndo anaanza kuwa. Kwanza siku hiyo tujuane na nini, tumekuwa ni watu ambao tunakutana, tunazungumza, tunachati, alafu tunajua kwamba kuna kitu kama hichi ambacho kinakuja. So nimemwambia kwamba, nikamwambia bwana, kitu kama hichi kinapotokea lazima nikumbuka. Na yeye mwenyewe ilivyotokea tu kitu kama hichi ananiambia, bwana Pilipili mwanangu, inabidi uwepo. So mimi nafurahi kwa sababu Harmonize naona anakuja kutoa picha mpya, sura mpya ya msanii wa kizazi kipya unatakiwa uweje. Kabla ya Harmonize tulikuwa tunafikiri ya kwamba ukiwa msanii wa kizazi kipya unatakiwa utoe wimbo, alafu ukitoa wimbo ukienda vizuri basi labda utaitwa Fiesta, utaitwa nini, so unaelewa. Lakini sasa hivi ameonyesha ile ya kwamba mwanamuziki inabidi awe na album. Lakini pia ukiwa na album uifanye kwa ukubwa. Harmonize leo amenifurahisha sana. Amefanya kazi ya sanaa kwa ukubwa, ameiheshimu. Tunakuja kama kitu kikubwa, tunaye mpaka mheshimiwa rais mstaafu yupo ndani. So ameipa thamani nzuri sana na kubwa, na sisi tumefurahi. Yeah.
MC, umezungumza kwa kirefu sana, lakini wanamuziki ni wengi.
Yeah.
Ukimtazama Harmonize unaona nini?
Harmonize ni mwanamuziki wa kimataifa. Harmonize sasa hivi ni tishio na gumzo kubwa sana Ghana, ni tishio na gumzo kubwa sana Uganda, Kenya, unapozungumzia Burundi juzi amejaza sana, lakini hata Rwanda na kwenyewe pia wanamtaka. So sasa hivi amekuwa mwanamuziki wa kimataifa, na ndo maana hata unapoona anapoongelea Afro East anazungumzia ya neno hilo Afro East, ya sio litakao kwa East Africa, lakini kwa muziki wa East Africa utakapofahamika Marekani, utakapojulikana Marekani. Anajua kwamba kule wanapozungumzia kitu kama Afro East kwa na jina letu ambalo linashika pote, umeona, na amefanya kitu kizuri. Yeah.
Umesema Harmonize ni tishio. Story ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi ni kwamba baada ya Harmonize kuja kwenye mziki amefanya vizuri na ndio mtu ambaye amemsqueeze ALIKIBA kidogo. Zamani tulikuwa tunasema Diamond ana compete na ALIKIBA, lakini sasa hivi Harmonize amemsqueeze ALIKIBA kidogo, Harmonize anashindana na Diamond. Hii wewe kwako ikoje?
Mimi hiyo kwangu imekaa vizuri kwa sababu mara nyingi tunasema tunaweka the best hapa. Tunasema ya kwamba the best inashindana na best nyingine. So mimi bado naendelea kuamini ya kwamba ALIKIBA bado yuko vizuri na bado yuko sawa, na kila mwanamuziki anafanya kwa njia yake yeye. Ila sisi kama wananchi ndo tunapambanisha. Ila Harmonize ni kijana na tunasema fame favors the young, na anakuja vizuri na amejiinua vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki kumuona kama mtu adui anayepambana na Diamond, lakini namuona kama balozi mwingine wa muziki. Unapozungumzia Nigeria, utazungumzia Burna Boy, utazungumzia Wizkid, utamzungumzia Davido, yeah. Lakini ukizungumzia Tanzania, Diamond tu. Unajua, yani ilikuwa muda mrefu kweli. Yani ukimzungumzia Tanzania, Diamond tu. Umeona, hao wengine wanakuwa
ALIKIBA alikuwepo, lakini Diamond amemkuta ALIKIBA kwenye mziki. Kwa nini unasema Diamond peke yake?
Diamond ndiye ambaye alikuwa anajulikana, yani anafahamika na nini, fujo za hapa na pale na nini, na ambaye alikuwa anatokea. Kama sasa hivi ukiangalia kati ya yeye na ALIKIBA, yeye ndiye ambaye anatoka kwenye show za kimataifa zaidi. Lakini sasa hivi tunapoona tuna kijana mwingine kama huyu anakuja anainuka, that's very nice, it's a very good thing. Tupate watu watano waende wakaperform sehemu tofauti tofauti, waitangaze nchi yetu. Yeah.
MC Pilipili, fungua
Kujifungua nini?
mtoto. I mean sasa hivi wewe ni baba, tuliona kidogo Mtandaoni pale juzi kati kwa kuna kashida kashida kidogo, mara mama amejifungua, mara hivi.
Kujifungua nini sasa, kibalabendi au?
Mtoto yani umekuwa wewe baba sasa hivi, ndoa imejibu MC Pilipili.
Hamna, mbona hamna kitu kama hicho?
Ah, wewe kupikiwa kote huku mpaka leo, muda gani ndoa tangu imefungwa?
Kitu kama hicho hamna. Nani mwenye shida ya mtoto?
Wewe hauna shida.
Wewe sasa sio mzungumzaji wangu mimi, sio msemaji wangu mimi. Mimi nitakapotaka Mungu ataleta. Ya, na kwa sababu ujauzito unaendaga mbele, watu watauona tu.
Sisi umemficha ficha siku hizi.
Ya, mtu yoyote ambaye anapenda sana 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 kupata mtoto, amtafute mtu ambaye yeye yuko naye karibu, ampe mimba.
Kwa hiyo sasa hizi muda kuwa baba bado unakula ujana.
Mimi baba tayari, mimi si baba Mariam. Unajua ya.
Yani baba na I mean kwa Philomena.
Sasa kwa Philomena ndo nataka nimtafute anayetaka mimi nizae na Philomena. Ni nani sasa tunataka? Anayetaka ni mimi nizae na Philomena nani?
Wewe hutaki?
Yani nani anayetaka? Wewe unapenda eh?
Of course mimi napenda kwa sababu mimi natamani kuona mtoto wenu.
Sasa
Unajua una MC Pilipili una mke mzuri sana.
Yani kweli.
Umenielewa? Na mimi tunatamani kuona product itakayotoka pale kwa sababu kama mwanamke yuko vile, mtoto anatokaje?
Sasa hiyo ndio unajua kwenye maisha huwezi kufanya vitu ambavyo watu wengine wanataka, utafeli. Unafanya vitu ambavyo wewe unataka.
Sisi hatutaki, tunatamani.
Basi msubiri. Unajua kitu unachokitamani inabidi ukisubiri. Mfano wewe unapenda uishi kwenye gorofa, lakini huwezi kuishi kesho tu. Kwa hiyo unaisubiri kidogo itatokea. Yeah.
Haya bana, nashukuru. Kitu kimoja cha kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV.
Nashukuru sana. Amen. Dakika mbili.
Kitu kimoja tu cha kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV.
Bwana, mimi nawashukuru sana na asanteni sana kwa support mnayoendelea kunipa. Na kama mnavyoona tukio hili kwa ukubwa huu mkubwa, ndio mimi nitakapofanya show yangu ya cheko la sikukuu, siku ya Pasaka, East Africa Comedy Night. Hii ni comedy kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kutokea Tanzania, na itawashirikisha makomedian wakubwa wa barani Afrika, na itafanyika hapa kwetu Tanzania hivi karibuni. Stay tuned.
Thank you.
Ya, nashukuru sana.
Haya bana, huyo ndo MC Pilipili amewaambia watu wakae mguu pande mguu sawa, kwa sababu hivi karibuni atafanya comedy yake, usiku wake wa comedy Pasaka. Mtazamaji, tumepiga story nyingi sana na watu wengi sana, wanamuziki, tumepiga story na waigizaji, tumepiga story na watu wengi, lakini kikubwa ni wadau wa sanaa ya Bongo. Na nikwambie tu tunaendelea kuzungumza na watu wengi zaidi hapa kwenye Red Carpet.